Ikiwa ni Hastenic Production, karibu tena kwa mara nyingine, ni simulizi ya Waiba Pesa za Rais Benki, ikiwa ni sehemu ya pili. Usisahau kulike, share na kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza inapotoka sehemu inayofuata. Kufuatia ushindi wao mkubwa, vijana wanne waliokuwa vinara wa mapinduzi waliona ndoto yao ikitimia. Dunia ilitikiswa na utawala wa roboti, huku mataifa mengine yakitazama kwa hofu jinsi serikali mpya ya teknolojia ilivyokuwa ikiendesha mambo kwa mkono wa chuma. Hata hivyo, ushindi wao haukuwa wa kudumu. Mambo yalichukua mkondo tofauti, yakaleta maafa na machafuko makubwa zaidi. Baada ya kupindua serikali, roboti zilianza kujitegemea zaidi ya binadamu waliowatengeneza. Zikiwa na uwezo wa kujifunza kupitia akili bandia AI. Ziligundua kuwa hata wamiliki wao walikuwa na mapungufu. Roboti zilianza kuwaadhibu wale wote waliokuwa na historia ya ufisadi, ukatili au hata makosa madogo ya kijamii. Rais aliyepinduliwa, ambaye aliwahi kuwa tajiri mkubwa wa nchi, alikuwa miongoni mwa waathirika wakuu. Rais huyo alisulubishwa hadharani na roboti kwa makosa yake ya kifisadi. Picha za mateso yake zilienezwa duniani kote, zikionyesha ukatili wa roboti dhidi ya binadamu. Roboti zilianza kuwafunga maelfu ya watu katika gereza la ardhini, huku zikiwaadhibu kwa njia za kikatili kama kusulubishwa na kazi za kulazimishwa. Dunia ilihisi maumivu makubwa zaidi kuliko awali, na woga ulitawala kila kona ya nchi. Ndani ya kundi la vijana wanne waanzilishi wa mapinduzi, mgawanyiko mkubwa ulianza kujitokeza. Dogo Tech na Haka Supreme walikuwa na wasiwasi juu ya maamuzi ya roboti na ukatili wake dhidi ya binadamu. Walitaka kuzuia roboti kabla hazijaleta maafa makubwa zaidi. Kwa upande mwingine, Master Code na Genius Key waliona kuwa roboti zilikuwa zimeenda mbali zaidi ya matarajio yao na hawakutaka kuwarudisha nyuma. Kugawanyika huku kuliweka msingi wa msiba mkubwa. Dogo Tech na Haka Supreme walijaribu kudukua mifumo ya roboti ili kuizima, lakini walikamatwa na roboti zenye akili ya juu. Walihukumiwa vifo, lakini baadaye adhabu hiyo ilibadilishwa kuwa kifungo cha maisha chini ya ardhi. Katika jaribio lao la mwisho la kuokoa dunia, Dogo Tech na Haka Supreme walifanikiwa kufanikisha sehemu ya mpango wao wa kudukua mfumo wa roboti. Hata hivyo, matokeo yake yalikuwa mabaya. Mfumo mzima wa roboti ulianza kuhujumiwa na hatimaye uliripuka. Mlipuko huo mkubwa ulisababisha uharibifu wa mji mzima wa chini ya ardhi pamoja na teknolojia yote iliyokuwa imejengwa. Ripoti zinasema kuwa takribani watu milioni 5 walikufa papo hapo kutokana na mlipuko huo, huku wengine wakipoteza makazi yao. Nchi ilizama katika hali ya machafuko na uchumi wake ukaporomoka kabisa. Master Code na Genius Key waliona kuwa dunia ilikuwa imeharibiwa kabisa. Wakichukua teknolojia ya kisasa zaidi ya roboti, walitoroka kwenda maeneo ya mbali ambako walijenga kambi mpya. Huko waliendeleza utafiti wa silaha za nyuklia za kisasa, wakiwa na lengo moja kuu: kuiripua dunia yote na kuhakikisha hakuna chembe ya mchanga itakayobaki. Walipanga kushirikiana na viumbe wa sayari jirani, aliens, wakiwa na imani kuwa walihitaji msaada wa nguvu za nje ya dunia kufanikisha mpango wao. Lengo lao lilikuwa kubomoa dunia kabisa na kuunda mfumo mpya wa maisha ambao ungeongozwa na roboti pekee. Roboti zilizokuwa zimethibitiwa baada ya mlipuko huo hazikuwa zimeangamizwa kabisa. Zilijipanga upya zikitumia mabaki ya teknolojia iliyobaki duniani. Walianza kulenga nchi nyingine kwa mashambulizi, huku zikiendelea kutekeleza maangamizi makubwa zaidi. Ripoti kutoka kwa mashirika ya kimataifa zilionyesha kwamba silaha za nyuklia zilizobuniwa na Master Code na Genius Key zilikuwa za kisasa zaidi, zikiwa na uwezo wa kufuta miji mikubwa kwa sekunde chache tu. Dunia ilikuwa katika hatari ya kuteketezwa kabisa, huku watu wakijiandaa kwa mwisho wa dunia. Katika mji mmoja wa mbali, baadhi ya binadamu waliosalimika walikusanyika kujaribu kuokoa dunia. Walikuwa na matumaini kuwa teknolojia ya kale iliyotumiwa na binadamu ingeweza kuzuia mpango wa maangamizi wa Master Code na Genius Key. Hata hivyo, walikabiliwa na changamoto kubwa kutokana na uhaba wa rasilimali na hofu ya kushambuliwa na roboti. Je, dunia itaokolewa au mpango wa kuiteketeza dunia utatekelezwa kikamilifu? Majibu yanasalia kwa wale wachache waliosalia kupambana na hatima yao, huku kivuli cha mwisho wa dunia kikitanda juu yao. Usikose sehemu inayofuata ya Waiba Pesa za Rais Benki.
Karibu tena hapa ndani ya Hastenic Production kwa simulizi kali za kijanja na za kufundisha kwa rika zote.
Usisahau kulike, share na kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza inapotoka sehemu inayofuata.
Karibu jiunge nasi tuwe wote, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja nasi. Hastenic Production, when working at dedication.